The Playlist.
Mziwanda, inakuwaje?
Kama kawa mzee.
Kizazi.
Kizazi kabisa.
Karibu sana.
Thanks mwanangu.
Yes, first of all, kwenye bio yako ya Instagram pale juu kuna ile LB Music Label, ndo Last Born Music Label.
Yeah. Yeah, sure.
Unaitumia LB kama kifupi cha Last Born.
Yeah.
Na last time ulivyokujaga hapa kwenye The Playlist uliniambia we ni Mziwanda, ndo maana hiyo Last Born. Kwa hiyo hiyo tayari ishaeleweka kwa nini kuna hiyo Last Born.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna mitazamo, kuna mwana ambaye umepiga naye picha hivi karibuni, mwanao anaitwa Moni Central Zone, alikuja hapa kwenye The Playlist akasema Bongo hakuna lebo kabisa, kuna miamvuli miamvuli tu na nini.
Ndio. Yeah.
Na wewe katika rekodi yangu sijawahi kuona labda kuna msanii ambaye umeshawahi kumsign, mkarekodi naye ngoma, ukainvest kwenye video, ukamwandalia show, ukafanya promotion.
Yeah. Yeah, sure. Yeah. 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 Yeah.
Hizo ndo kazi za lebo. Kwa hiyo hii LB Music label ni lebo tu ambayo ipo, haiko na wasanii au plani yake ni nini?
Yeah. Wasanii wapo kama watu wanajua pia nilikuwa nipo kimya kwa sababu zangu binafsi na vitu vingine. Umeelewa, kwa ajili pia kuweza kuleta kitu kizuri kwa mashabiki, umeelewa. Kwa hiyo wasanii wapo ambao wapo tushawasign, umeelewa, wasanii wako wawili. Msanii wa kwanza anaitwa Bi Aisha, ni msanii wa kike, umeelewa, na msanii wa pili wa kiume, sitaki kumtaja jina lake pia, lakini naye yupo Last Born Record. Umeelewa, kwa hiyo kuna vitu vingi kiukweli ambavyo vilikuwa vinapikwa. Kwa hiyo watu wasione kama tunasema Last Born Record ni kama record label lakini bado haijaanza kutoa ngoma. Hapana, ngoma zitakuja na kila kitu lazima kifanyike kwa mipango ili ngoma ziweze kutoka na ubora mzuri kama hivyo watu wanaona kitu na box au kutegemea.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza vitu vizuri kama hivyo ili watu hata kama mtu kiwa umekaa kimya kwa muda mrefu asiweze kuona kuwa mbona kama mitikasi haifanyiki.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mitikasi inafanyika na wasanii ambao wapo kwenye lebo hiyo wataweza kutolewa na nyimbo zao pia zitatoka na tutafanya interview exclusive kabisa kuwatambulisha.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa kile ambacho mashabiki wanafikiria.
Ndani ya mwaka huu?
Yeah, ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu ya kwa hata mwenyewe pia nitakuwa sichelewi kuachia ngoma sasa hivi sababu yani ya back to back, sababu video tayari zipo, umeelewa, na ngoma tayari zipo, kama za collab zipo zingine.
Oh yeah. Ni back to back? Nasikia una collab nyingi sana ndani.
Yeah, sure. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuja kiukweli.
Oh yeah.
Yeah.
Ah, muone ninavyosema Bongo hakuna record label kabisa. Wewe mtazamo wako ni nini?
Labda kwa mawazo yake yeye, unajua ni ndugu yangu, umeelewa? Pia naye tunafanya naye kazi pale studio, lakini si unajua kila mtu anakuwa na mawazo yake.
Yeah.
Umeelewa? Najua labda hajaongea kwa ubaya, umeelewa, atakuwa kaongea kwa nia nzuri tu, lakini siwezi kulipinga hilo kwa mawazo yake.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, na hizo plani za kusema kama utasaini wasanii, kuna vitu gani ambavyo unaviangalia mpaka unasaini hao wasanii? Kwa sababu inawezekana katika hao wasanii ambao umewataja hapo, mtu akawa na swali, mbona hao wasanii hajawahi kusikika before, unlike kama labda label zingine zinaweza zikamsaini msanii ambaye tayari ana jina.
Okay. Mi kwanza na plani. Unajua hata mashabiki zangu sipendi waone kuwa kama kazi hazifanyiki. Mimi na plan kwenye tasnia yangu ya muziki. Nataka kweli nikija kuwa legend niwe legend kweli, nimtoe msanii underground since day one hajaanza hata kusikika kwa nguvu zangu mwenyewe. Umeelewa, ambacho ni kitu kizuri katika music industry. Maana kwa nipo napigana juu ya hivyo vitu, umeelewa. Kwa hiyo yani sijui nisemaje, lakini vitu hivyo vitakuja tu. Mimi najua mashabiki wana kiu sana kujua nani yuko record label hiyo na kwa nini, ana sifa gani. Yani vitu vizuri vinakuja kutoka kwa NuhMziwanda.
Okay.
Kizazi sana.
Yeah.
Kutoka hapo Last Born Record, umekuwa unaandaa kazi zako mwenyewe kama producer lakini pia kama artist.
Yeah.
So kuna baadhi pia ya wasanii ambao tayari wanaendelea kumsupport NuhMziwanda kwa kurekodi ngoma zao kupitia Last Born Records.
Yeah. Yeah, sure.
Zipo.
Yeah, zipo. Umeona wasanii wengi tu na wakubwa. Umeelewa, wengine wamekuja kurekodi na project zao watakuja kuziachia very soon kuendana na mipango yao pia. Umeelewa? Kwa hiyo ngoma zipo za wasanii wengine ambao wamerekodi pale.
Inaonekana kama vile producers labda hawalipwi zaidi kwa hiyo point ambayo ipo hapo kwamba labda hawaingizi pesa nyingi kama directors. Wewe unachaji kiasi gani au labda kuna mazingira gani umeyatengeneza ili ukiwa kama producer ufaidike?
Cha kwanza kabisa mimi sijataka sana kuangalia kwenye faida kwa sasa. Umeelewa? Nimetaka sana kuangalia kwa nifanye muziki mzuri na watu wasikie. Umeelewa? Then masuala mengine yatakuja. Sababu watu wengi walikuwa wanamjua Nuh kama ni msanii tu. Sikuoneshaga kipaji changu cha producer muda, na mashabiki zangu wengi walikuwa hawajui kama mimi nyimbo zangu zote nilikuwa na produce mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo kuna ugumu kidogo. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi, wale wasanii wenzangu ambao wanaamini mikono yangu kweli wanakuja na tunafanya kweli madude makali. Kwa hiyo yani faida itakuja. Faida itakuja, ya faida itakuja kwa sababu faida ninayopata sasa hivi pia ni kubwa.
Oh yeah.
Ni kubwa zaidi, inanikutanisha na watu wengi, inaniaminisha, inanifanya nazidi kuwa mkubwa katika muziki wangu.
Ukiachana na ngoma zako ambazo umeproduce, ni ngoma gani labda za wasanii wengine ambao umeshaizifanyia production?
Ngoma nimefanya ngoma ya Alikiba ile ya kampeni Kenya kule kwa Mheshimiwa Joe tena. Umeelewa? Kwa hiyo ile nyimbo nilitengeneza mwenyewe mikono yangu mwenyewe studio kwangu, umeelewa? Kuna ngoma za kina Moni, kuna ngoma za kina Mr Kesho, umeelewa? Kuna ngoma ya Matonya, umeelewa? Kuna ngoma sasa hivi tunataka kuanza kufanya project na Shebi Medicine, umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo wapo watu ambao wanaamini kazi sasa hivi na kweli wanakuja, sababu kazi wanazisikia pia.
Na vitu vinatokea.
Yeah, vitu vinatoka.
I like that. So powerful out here. Boys and girls, ladies and gentlemen, we got NuhMziwanda right here kwenye show la Kibabe The Playlist. By the way, kwenye ngoma yako ya Bao la Ushindi sekunde ya 41, kuna ile line unasema kwamba tulishaimba nyimbo nyingi ila hili ni bao la ushindi.
Yeah.
Alafu mbele unakuja tena unasema mama sita leo simu za dili zimeita, tukutane pale pale. Na mtu kama mimi nikisikiliza hii line naitafsiri kwa maana nyingi sana.
Ndio.
Maana yangu ya kwanza ni kwamba inaonekana kama vile Nuh kishaimba nyimbo nyingi sana na naiaminia kwamba bao la ushindi ndio linakuja kubadilisha kila kitu.
Yeah.
Labda wakati unaiandika unaona kabisa hii record hii, hili ndio bao langu la ushindi hili.
Yeah, sure. Yeah.
Labda wakati unaingiza vocal studio unaitabiria kabisa hii ni hit na inakuja kubadilisha kila kitu. Ni bao gani ambalo bao la ushindi umeshapiga hilo bao kutokana na hii line ambavyo unasema tumeshaimba nyimbo nyingi lakini hili ni bao la ushindi?
Yeah, sure. Kwanza mi naaminigi kwanza kwa kila nyimbo ambayo nakuwa nafanya studio hadi na take time, lazima ni nyimbo nzuri. Umeelewa? Kwa hiyo sio kama hiyo tu ndo nilikuwa naiona bao la ushindi. Umeelewa? Ngoma zangu nyingi mimi ni bao la ushindi. Umeelewa? Ila kikubwa pia ninacho
Ila hapo unasema tulishaimba nyimbo nyingi ila hili ndio bao la ushindi.
Yeah, sure, nishaimba.
Ina upekee wake yani.
Nishaimba, nishafanya msondo ngoma, umeelewa?
Yeah.
Nishafanya Jikeshupa, umeelewa? Nishafanya na Meremeta, umeelewa? Nishafanya ngoma nyingi, hadithi, vitu kama hivyo. Na ngoma zote zilifika kwenye jamii na watu wanazijua. Umeelewa? Kwa hiyo kuweka ladha tu na kuweka utofauti na kitu fulani kama swag. Basi nikajikuta studio naandika hivyo, mashairi yananijia hivyo. Kwa hiyo ni vibe tu za studio, lakini naaminigi kila ngoma yangu ambayo nachia ni bao la ushindi.
Oh yeah, sawa. Ilionekana kama vile kuna vibe wewe na Alikiba, kuna hiyo vibe ya mziki zaidi. Mlifanya ngoma ya Jike Shupa lakini Alikiba alikuja hapa kwenye The Playlist mwaka jana nadhani mwishoni. Yes, wakati imetoka Seduce Me. Ni mwaka jana ya.
Yeah.
Kwenye ngoma tano alizokuwa anabonyeza, moja kati ya ngoma ambayo aliiweka kama bonus track, ngoma yake ya ziada anayoikubali kwa muda ule ni Bao la Ushindi.
Yeah.
Na ikaonekana kama vile kuna story za wewe kuingia kusign na kufanya nao kazi kwenye lebo yao ya Rockstar. Iliishia wapi?
Yeah. Mi nahisi labda sababu ya ule ukaribu na brother Kiba, lakini wote tunakutana sababu ya kazi. Unajua kazi ndo zinatukutanisha. Kwa hiyo rumors kama hizo watu wanasema kuwa mimi nataka nijiunge Rockstar, hapana, bado hakuna mipango kama hiyo, lakini ni mtu ambaye nipo naye tunafanya kazi, nikitaka ushauri, umeelewa eh? Sababu ni yani ni mtu ambaye yani tumekuwa tuseme sio tumekuwa wote, yani ni mtu ambaye nilikuwa namuona tangu mimi mdogo, umeelewa, nakuwa ni mtu rahisi mimi kumface na kuonana naye.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ule ukaribu wa kazi kwa brother, nataka niachie ngoma, nu bwana, achia ngoma hii, achia ngoma hii, hii hapa hii.
Kwa Alikiba naye huwa kuna ngoma ambazo unamsikilizisha anachagua ipi itoke.
Yani ushauri, unajua mziki ni watu, mziki huwezi kuumaliza tu wewe mwenyewe, lazima pia ukimfuata Alikiba ni msanii mkubwa, umeelewa? Kwa hiyo anaweza akakupa jambo kaondoka pale na jambo, sababu yeye anajua vingi tayari kuliko mimi, umeelewa? Kwa hiyo anaweza akaniambia sound hii nu hii sasa hivi achia hivi, achia hivi. Kwa hiyo tupo ukaribu wetu wa kazi, umeelewa?
Oh yeah.
Ehe, kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, sababu tunafanya kazi wote na wote tupo kwenye tasnia, sio kwa Kiba tu, kwa mtu yoyote, umeelewa? Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kufanya kazi, tunafanya kazi ili mradi mashabiki wafurahi basi.
So kumbe issue ya Rockstar mkwai kuongea ilikuwa ni vibe tu.
Tunaondomana sema tunaongeaga vitu vingi mimi na brother. Umeona, sababu pale kuna record label mbili pia. Kuna Rockstar, kuna naniliu nini ile ya nyingine inaitwa Kings Music. Umeelewa? Kwa hiyo tupo wote tunafanya kazi kama wafanyakazi, kama wanafamilia, kama wasanii wenzangu, umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine sitaki kuwa deep sana, lakini tunafanya kazi wote kwa pamoja, tupo yani, yeah.
Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo. Kuna issue yako ambayo ilitokea ya aliyekuwa mke wako Nawal. Though sitaki niende sana huko ndani, mimi nitataka kuangalia katika upande tofauti wa biashara yako ya muziki. Inawezekana ile situation ilivyotokea kutengana na mzazi mwenzako, niseme hivyo, labda ndo hichi ambacho mwanzoni umesema hapa ulikaa kimya, mashabiki zako wakawa hawapati feedback kuhusiana na record label yako na nini, ilirudisha nyuma kiasi gani biashara yako ya muziki?
Sana. Na kikubwa kilichonichanganya mimi ni mwanangu.
Napendaga mashabiki wangu wajue hivyo, ndio maana nilikuwa nipo kimya. Mwanangu nilikuwa nataka niishi naye, umeelewa, nikae naye niwe namuona, umeelewa, ehe.
We a good dad, a good father.
Yeah, kwa hiyo nashukuru Mungu, umeelewa, kalipigania hilo. Mtoto wangu sasa hivi nipo naye, umeelewa, nakaa naye nyumbani kwetu Ilala, umeelewa. Kwa hiyo nime relax, yani naona okay, sasa let me do it, yeah.
Kuna amani.
Let me do it. Kwa hiyo this is the time, yani right time kabisa. Umeelewa, New Mziwanda, goma hilo hapo nishaachia goma jipya, umeelewa. Kwa hiyo tuombe tu Mungu uzima, kazi zingine zije zitoke, lakini kiukweli na moto sana.
Yeah. Oh yeah. Kwa hiyo mtoto wako ilikuwa ni kwamba mwanzo ulikuwa nakaa naye yeye na kulikuwa kuna issue wewe upeleke hela ya matumizi sio na vitu vya namna hiyo. Ni baada ya kuwa umefuata taratibu za kisheria ndio maana umempata na yeye ana nafasi ya kumuona, kuongea na mtoto pia.
Tumekubaliana. Nashukuru Mungu sasa hivi kama muelewa mamanya, umeelewa, tunakaa tunapigiana simu japo hakuna vitu vingine. Umeelewa, kwa hiyo yeye mwenyewe akimisi mtoto wake, sababu yeye ni bado binti, yeye mwenyewe ana mitikasi yake, anakosa sometimes muda kukaa na mtoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua tu hili ni tatizo. Alafu mtu mtoto wako ni mtoto wako tu. Kwa hiyo kuna nini kwa sitaki mimi mwanangu aweze kuwekwa mtu amuone kama mzigo wakati mimi babake nipo.
Kabisa.
Umeelewa, kwa hiyo nimefight, nimeongea naye vizuri, tumekaa vikao kama wanandugu, basi amekubali. Nashukuru Mungu sasa hivi kama mwanamke mzuri, yeye mwenyewe anajielewa. Anajua kitu gani inabidi afanye kwa mtoto, inabidi yeye mwenyewe atafute pesa, mimi nitafute pesa, tuunganishe, tumwekee mtoto. Kwa hiyo kiukweli nimerelax na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kukamilisha hiko kitu.
Yes, unasema familia ulihusisha mkaongea na sasa hivi at least kuna amani, mtoto unakaa naye na bado pia yeye akitaka nafasi ya kumuona mtoto anaipata na akitaka kuongea naye anaipata.
Yeah.
Je, yes.
Hata kumchukua pia anaweza kumchukua.
Je, katika hayo maongezi yenu na familia, familia haikushauri labda muweze kurudiana, maisha yaendelee?
Sasa hayo ni mapenzi unazungumzia, na mapenzi hayajaribiwi sasa. Kwa hiyo watu masuala ya mapenzi wanayaacha. Hata mimi mwenyewe masuala ya mapenzi nyumbani wameweka kando. Bwana nyinyi si tunachotaka mtoto wenu awe na furaha. Umeelewa? Mambo yenu hayo yasifanye mtoto aje kuwa. Kwa hiyo Kwa hiyo tumepewa tu ushauri hivyo, then kila mtu anaendelea na mitikasi yake.
Akakosa malezi ya baba na mama.
Yeye ana mambo yake, mimi na mambo yangu, sio wapenzi, sio nini, ila mtoto wetu hivyo ndo anayefanya sisi tunaonana, labda tunapiga story, tunapigiana simu.
Oh yeah.
Okay. Ulifuta picha zako zote, karibu zote kwenye page yako ya Instagram, ukaacha zile ambazo, I mean, ukaanza kuposti zile ambazo zina promote ngoma yako ya Kitu na Boxi.
Yeah, sure. Yeah. Yeah.
That means ndo new Mziwanda, yani kuanzia kwenye page, mitandao ya kijamii, kwenye I mean, ngoma ambayo umeitoa umebadilika, yani ni new, I mean, ni new Mziwanda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Why uliweza kufuta yale mengine yote ya nyuma?
Kwanza kabisa nataka nibadilishe aina muziki ambao nafanya. Maana nataka ni sababu naamini naweza kufanya hiko kitu. Kwa hiyo nikawa najiamini na kile kitu ambacho naenda kukifanya. Kwa hiyo nikasema okay, hapa nikitaka sasa hivi kuteka soko inabidi niwe hivi, niwe hivi, niwe hivi. Sababu mimi nilikuwa msanii wa Bongo Flava tu, muziki wa kulialia. Na mashabiki wangu wanajua hivyo. Kwa hiyo nimetaka kuonesha upande wangu wa pili, na bado nitaonesha tu vitu vingi sana kutoka kwa Nuh Mziwanda ambavyo nilikuwa nashindwa kuvionyesha. Kwa hiyo sasa hivi nitashare tracks hizo za vijana, za watu ambao wanapenda kubang kama ngoma hizo, hata track tatu.
Okay.
Then nitakuja nitaangalia upepo mwingine, sababu mimi ni msanii, watu wanataka burudani, sio kila siku mtu naimba umetendwa, umeumizwa, umenena.
Okay.
Kwa hiyo nilitaka kubadilisha hiyo kitu, ndio maana unaona sasa hivi navimba. Ukiniangalia page langu unaweza kusema huyu umeelewa. Kwa hiyo nitaka kutengeneza kitu kama hicho ambacho nashukuru mashabiki zangu wamekipokea vizuri. Kweli wanaona da, kweli hiki kitu kumbe tulikuwa tunakipata kwa Nuhu, sasa mbona Nuhu alikuwa anachelewa? Kwa hiyo nashukuru Mungu, yani kila kitu kimepokelewa vizuri.
Kimepokelewa poa.
No.
Sawa, na kwa sababu hapo umesema kwamba mwanzoni ulikuwa una offer hiyo kwamba unaimba nyimbo za kutendwa na vitu vya namna hiyo, ngoma yako ya upofu inaonekana kama vile pia ndio hivyo vitu ambavyo ulikuwa unaimba na ukatamka neno kwamba hauna nyota.
Yeah. Yeah.
Umeshajiconsider kweli hauna nyota ya mapenzi, ndio maana inatokea hivyo kutendwa, kuzinguana katika mahusiano na nini na nini, na ukasema pia mpaka ikafika time ubadili dini kwa sababu yake akibadili dini itakuwa atatengwa.
Hivyo vitu vipo vinatokea kwenye jamii sana kila siku. Kwa hiyo sijaimba tu lifestyle yangu mimi. Mimi nimeimba kwa ujumla, sababu watu wengi imewachoma, watu wengi, ndio maana ile nyimbo kuisikilizaga mtu akisikia anaweza hata akalia. Mbona sababu vile vitu vinatokea, yani vipo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kikubwa nataka tu kufikisha ujumbe kwa jamii, labda kupitia labda hata lifestyle yangu mimi, sababu ndio usanii na muziki ni feeling. Lazima uimbe kitu ambacho wewe unakifeel kutoka moyoni. Kwa hiyo nimeonesha hivyo ambao mimi naona ni poa, sababu ndio muziki, mimi nafanya muziki, basi acha nifanye muziki na mashabiki wapate muziki.
Yeah, ulishajiconsider kwamba hauna nyota ya mapenzi?
Yeah. Sababu mtu binadamu hawezi kupata vyote. Inawezekana mtu unaweza kuwa na mwanamke kweli mkapendana kweli, lakini mnakuja mnaachana bila bila sababu, unajua. Kwa hiyo sometimes inabidi vitu vingine unaweka pembeni, unaangalia vitu vingine jinsi ya kufanya.
Yeah.
Umeelewa? Sababu pia ukiweza kudeal sana labda na hivyo vitu vinaweza ndio vitu ambavyo vinakurudisha nyuma kila siku kwenye maendeleo.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo lazima mtu angalie, sababu kama hivi nimekaa kimya muda mrefu sababu ya vitu kama hivyo. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ninachoomba tu Mungu kidogo hivi vitu Mungu aniepushie, niweke pembeni kidogo ili hata ili vitu vingine viendelee.
Vitu vingine viendelee. Kwa sasa hivi uko single?
Yeah, I'm single of course.
Oh yeah.
Yeah.
Na inaonekana kuna mtazamo ambao upo kama vile yani ikitokea situation yako ya mapenzi unaamua kuichukua na kuiweka kwenye ngoma. Ngoma yako ya Jike Shupa ilionekana kama vile unaipeleka kwa Shilole, ilivyotoka Upofu ikaonekana unaipeleka kwa Nawal, na watu wanauo mtazamo kwamba situation ya mapenzi lazima utaiweka kwenye ngoma yako. Ni kitu ambacho unakifanya kwa maksudi kabisa kuexpress maumivu uliyopitia au the way ambavyo wewe unayafeel mapenzi na kile kilichotokea unaamua kufanya hivyo.
Yeah. Kama nilivyosema mimi kwa kuwa ngoma naziproduce mwenyewe. Kwa hiyo vile napiga chords pale studio na feel kile kitu ambacho nakiimba, yeah.
It's the feeling.
Kwa hiyo inatokeaga automatically. Kwa pia nakopo rahisi kuandika sababu ni kitu kweli ambacho kimetokea. Umeelewa? Kwa hiyo napata urahisi hata kuandika ngoma na kutana naandika tu mistari, mistari, mistari hivyo naikagua baadaye na rekodi ngoma naachia.
Kizazi.
Yeah.
Kwenye ngoma yako ya Kitu na Box unasema nishachaga maskendo, they call me
Cool Chief Wonder.
Cool Chief Wonder. Yes.
Yeah.
That means unakubali kwamba ulikuwa ni mtu wa maskendo na maskendo yawezekana alikuwa na kujenga kimuziki au na kubomoa. So kwa upande wako wewe, comment yako iko wapi kwamba skendo zilikuwa zinampoteza NuhMziwanda kwenye muziki au skendo zilikuwa zinamboost NuhMziwanda kwenye muziki?
Kwanza kabisa mi sikuwaga natengeneza scandals. Mashabiki ndio walikuwa wanajua ni scandals. Mi kila kitu kimetokea kweli. Umeelewa? Ili kujike shupa ni kweli, upofu kweli, umeelewa? Anameremeta kweli, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni kweli, yani hakuna
Ni maisha yako.
Yes.
kilichotengenezwa, yeah. Kwa hiyo kinachofika kwa mashabiki ndio wao wanajua scandal.
Wanavyoipokea.
Kwa hiyo sasa pia ni kitu ambacho mimi kiukweli kilikuwa kinanipa ukubwa jina, lakini nakuwa sina respect. Umeelewa? All I need me ni respect. Umeelewa? Mimi nataka respect, na respect kikubwa kwenye kazi yangu, kwenye mziki wangu, umeelewa?
Yeah. Kile ambacho unakifanya.
Ehe. Kwa hiyo unaweza ukawa mtu amekufollow watu hata milioni, lakini wote kumbe hawafuatilii mziki wako.
Yeah.
Watu wanataka kujua tu Nuh anatokana nani, kesho kutwa mtu hana hata time ya kuingia kwenye bio yako kubonyeza angalie link. Umeelewa?
Kucheki video imetoka.
Ehe. Kwa watu wanachoangalia wao ni umbea umbea tu, umeelewa? Kwa hiyo vitu hivyo sivitaki, mashabiki wa hivyo siwataki.
Mara
Ndio maana mimi nimekaa kimya.
sijui Nuh na Amber Lulu.
Yeah, umeelewa hivyo vitu kwa hiyo yani havipo. Kwa hiyo nimekaa kimya, nimeachia ngoma yangu Kitu na Box, nashukuru Mungu inaenda vizuri bila scandals. Watu wanasikiliza mziki mzuri.
Kwa that means ni mapenzi yalikuwa yanakufanya uingie kwenye skendo. Kwa sasa hivi hutajihusisha tena na mapenzi.
Yeah, yani mimi nikisema leo nitangaze huyu mwanamke wangu mpya itaonekana tena Nuh anataka mambo ya kiki.
Lakini unaye mpenzi kumbe.
Umeelewa? Mpenzi sina, yani ndo nasema, ndo maana nimejiweka mbali kidogo na vitu hivyo. Sababu ni rahisi kufanya hivyo.
Kwa sababu watu walipigia mstari kama vile wewe na Amber Lulu ndo mna date sasa hivi.
Hapana, siwezi kudate na Amber. Amber shemeji yangu namheshimu sana.
Lakini vitu vilishawahi kutokea before.
Ni kazi, tulikuwa tunafanya kazi.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini hamjawahi kuwa na mahusiano wala hamjawahi kufanya chochote kile.
Hatujawahi kufanya chochote na Amber na haiwezi kutokea. Ni shemeji yangu na bwana wake namheshimu sana.
Oh yeah, sawa.
Yeah.
Nuh, swali fulani hivi la kichokozi. Kuna tattoo ya Shilole ulishawahi kuichora.
Yeah.
Ile tattoo ukiangalia inakukumbusha nini?
Hainikumbushi kitu. Naona kama urembo tu.
Oh yeah.
Yeah.
Ulisha kufikiria labda kuifuta hivi?
Hapana, siwezi. Nilishasemaga sitaweza kufuta hiyo tattoo, na tattoo yoyote ambayo nimeichora kwenye mwili wangu siwezi kufuta. Yeah.
Sawa, so right about now fanya kama una bless ngoma na kama una chochote kile unataka kushare kwa fans.
Yo yo, mambo vipi? NuhMziwanda hapo kwa mara ya kwanza kabisa unasikiliza ngoma yangu mpya kabisa inaitwa Kitu na Box, au sio?
Yeah. Yeah.
Enjoy it.
Kizazi sana. Anything you want to share kwa fans?
Haya. Mimi nawapenda sana. Wapo na mimi, naona kweli nguvu yao ipo, umeelewa, bado wananifuatilia, afu nashukuru sasa hivi kabisa wanafuatilia mziki wangu.
Yeah.
Hicho ndio ambacho namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa nawapenda sana mashabiki zangu, kazi zinakuja, ngoma kali zinakuja zaidi ya Kitu na Box.
Yeah.
Kikubwa tukae pamoja, Mungu atupe uzima.
Definitely.
That's it.
Yeah. By the way, big congratulations to you man. Umeweza kumfeature Ben Pol kwenye this record. We mwenyewe umeua sana, Benny ameua sana.
Mimi sitaki ugomvi.
Lakini pia the video kuna namna ambavyo nimependa hata ile location, ile mikato, muonekano and everything.
Ndio. Yeah.
Set ya kizazi sana inaonyesha kweli like Nuh ameshinda sana man.
Shout out to Anskana.
I love the color pia.
Yeah.
Color ni ya kizazi sana.
Asante.
So umesema this time ni back to back.
Yeah, back to back, yani sasa hivi hapa mavideo yapo tayari. Kwa hiyo yani ni kimuemue tu cha kuweza kutoa haraka. Kwa hiyo yeah.
Kizazi sana.
The playlist.